Akikiomba radhi kitawi kile cha mti kilichonasa kwenye kanzu yake ya rangi ya udongo iliyoficha kiwinguncha nongo kwa kukosa kuoshwa tangu ainunue. Nikauacha mpambano ule kati ya mzimu na mwenye dhamana wa mzimu ambao sina shaka ulidumu hadi asubuhi wanakijiji walipofika kushuhudia siri nzito iliyomezwa na mzimu ule waliokuwa wakiuogopa na kuamini kiasi cha kuuabudu na kwa unyenyekevu na ujaji uliotukuka. A. Tambua muktadha wa dondoo hili. B. Chambua mbinu za kimtindo katika dondoo hili. Cha nafoka cha. Tambua toni katika dondoo hili. Alafu da, jadili umuhimu wa mandhari ya dondoo hili. Hii ni kauli ya msimulizi wa hadithi ya Kipwerere. Anamrejelea Salhina aliyenaswa na kitawi cha mti alipokuwa akitoroka baada ya kufumaniwa na msimulizi kule mzimuni. Akawa analalamika kuwa ilikuwa ni mara yake ya kwanza. Nisamehe mwanangu, nisitiri mwanangu, nizike duniani, unifunike ahera mwanangu. Ni kweli yote uliyoyasema, lakini ujue tu kama siko peke yangu. Pia utambue mimi leo ya kwanza kuja humu. Haya mie siyajui wala yanihusu kamwe, lakini mwanangu, kamba hukatika pabovu tu. Vipengele vya kimtindo. A, kuna nahau omba radhi, akikiomba radhi. Hivyo ni kule kutaka msamaha. Kuna tashhisi, unaona kitawi kikiombwa radhi hivyo kimepewa sifa za kibinadamu. Kuna mzimu kumeza siri, imepewa sifa za binadamu pale ambapo wanasema nikauacha mpambano ule kati ya mzimu na mwenye dhamana. Hivyo kuna mpambano unaofanyika ambao sina shaka ulidumu hadi asubuhi pale wanakijiji walipofika na kushuhudia siri nzito iliyomezwa na mzimu ule waliokuwa wakiuogopa na kuamini kiasi cha kuabudu kwa unyenyekevu. Pia kuna chuku. Kanzu la Salhina lilikuwa chafu. Naambiwa kwamba kanzu yake ya rangi ya udongo iliyoficha kiwinguncha nongo kwa kukosa kuoshwa tangu ainunue. Inatumika kukejeli. Haya, pia kuna ujaji uliotukuka. Msimulizi akirejelea jinsi watu walivyokuwa wakiamini, walikuwa na itikadi za kishirikina, hivyo kwamba walikuwa wanaabudu ule mzimu. Kipengele kingine ni kejeli, pale ambapo anasema nikauacha mpambano ule kati ya mzimu na mwenye dhamana ya mzimu ambao sina shaka ulidumu. Sina shaka ulidumu. Hakuwa na haja tena hata ya kumnusuru Salhina baada ya kumfumania wakiwa na Bishoo. Pia kuna taswira. Haya ni tunapata taswira oni kutokana na maelezo ya kanzu la Salhina. Pia kutokana na mayowe kuna taswira sikivu. Alafu kuna kinaya. Hiki kinajitokeza kupitia wanakijiji ambao waliogopa mzimu ilhali hapakuwa na sababu ya kuogopa ule mzimu. Toni ya dondoo hili, okay, unaposoma kazi ile tunaona kwamba msimulizi anavyosimulia ile kazi yake, tunapata toni ya kejeli, anadhihaki Salhina na wanakijiji walivyokuwa wakiabudu ule mzimu, hivyo anadhihaki.
Na ule unafiki pia. Aidha, ukiangalia kutokana na maelezo ya Salhina kuomba kile kitawi radhi, inaonyesha kwamba alikuwa na huzuni. Alikuwa amefumaniwa na hivyo, unajua mtu ambaye katika jamii ana hulka fulani, anataka aweze kujiokoa, lakini sasa jina lilikuwa lishaharibika. Kuna ile toni ya uchungu na huzuni na pia kusikitika. Ujue mimi si mara ya kwanza nalalamika. Umuhimu wa mandhari. Mandhari ni mzimuni. Mwanzo imetumika kubainisha mgogoro katika hadithi, na mgogoro wenyewe unajikita baina ya wanakijiji na Salhina. Unaona Salhina alikuwa amewalaghai. Hata alikuwa na kabla wafanye chochote kule kijijini, hata kama ni harusi, lazima mwanzo wangefika kule mzimuni, Salhina afanye maombi kabla shughuli haijaenda. Ikiwa mizimu ingekubali ingeendelea, wangekataa hakungeendelea. Pia kuna kutambulisha wahusika kupitia mandhari haya. Wahusika kama Salhina, Bishoo na wanakijiji wameweza kutambulishwa. Alafu pia kuna kujenga maudhui. Maudhui ambayo yamejengwa kupitia mandhari haya ni ya unafiki. Kwa sababu tunaona Salhina ni mnafiki kwa sababu alikuwa anafaa kuwa mtetezi wa maadili, lakini tunaona anafanya tofauti. Yeye ndiye anabugia vileo, ndio huyo ni mkware, anataka kufanya mapenzi na mke wa mtu ambaye ni Bishoo. Haya pia inatumika kutambulisha sifa za wahusika kama Bishoo anaonekana akiwa mwongo. Anapoulizwa na Salhina, "Ulimwambiaje mmeo?" Anasema kwamba "Nilimwambia kwamba naenda kwa jirani kumjulia hali mtoto wake mgonjwa, sitachelewa. Na kwa vile yeye ni mgonjwa, leo siwezi kukaa sana hapa. Yakaja kunifika makubwa ya mgeni kuacha chai akanywa masimbi ya chai. Nahitaji kurudi mapema." Na aliweza kujitabiria, leo siwezi kukaa hapa, yakaja kunifika makubwa. Unaona hayo makubwa yanatendekea. Pia tunamwona Salhina akiwa ni mpenda anasa. Alilewa na kuanza kusepetuka, kuserebuka, hadi ule ulevi ukawa umechukua fahamu yake, akaanza kumsogelea Bishoo ili waweze kucheza. Alafu pia kuna msimulizi ambaye ni mkakamavu, kutokana na ule udadisi wake anaamua kuingia kule mzimuni, na anapoona kwamba atapatikana kule ndani makuu yakamfika, anaamua kuchukua hatua ya kijasiri kwa kutoka pale mvunguni mwa kitanda na kuwafumania Salhina na Bishoo. Pia mandhari haya yametumiwa kuendeleza ploti kutokana na vioja vya mzimuni na kuzua taharuki. Hatujui baada ya hapo watu waliweza kubadilika ama ilikuwa vipi. Watamuua Salhina? Je, Bishoo aliweza kuamka ama alikufa? Kuna vioja ambavyo vinatukia kutokana na mandhari haya. Pia imetumiwa kubainisha dhamira ya mwandishi kuhusu athari ya ushirikina. Ambapo tunajua shirikina Ni imani za kichawi. Hivi kwamba watu walikuwa wanaamini lazima mzimu yaweze kukubali, kuna kufanya nini? Ilikuwa kwamba wanaweza kulewa, sauti zikitoka, hata wazee wanaambia watoto kwamba ilikuwa ni kutokana na watoto wa mashetani kulala, hivyo wakawa wanazungumza. Na inashangaza kwamba hata dunia ya leo bado unapata kuna mambo kama Halloween. Watu walikuwa wanaamini kwamba mashetani yangekuja, hivyo ungetoka nje ungekutana nao. Hivyo watu wakawa hawatoki nyumbani. Na kama ulikuwa unatoka unavaa nini? Mask, barakoa. Na hadi wa sasa kuna watu bado wanaamini hivyo. Wengine wakawa wanachukua hata vyakula wanaweka nje ili yale mashetani yakashiriki, yasije yakawadhuru. Pia mandhari yale yametumiwa kujenga ploti ya hadithi kupitia vitushi vinavyodhihirika kule mzimuni. Kupitia mambo kama wimbo ambao ulikuwa unatumiwa kuingia pale maskani ya kule mzimuni. Kulikuwa na nini? Tunaona besera, kuna kitanda, kuna mandoo yaliyo na unga. Pia yametumiwa kujenga maudhui kama vile ulanguzi wa mihadarati. Pia yametumiwa kukuza mtindo wa hadithi kupitia kwa mambo kama vile wimbo, dialojia, utabiri na kadhalika. Hadi wakati mwingine, nimekuwa na udha wako Bi Kerubo. Unaweza kucomment kwenye section iliyoko hapo chini kuhusu jambo ambalo umejifunza leo au hoja zako za ziada. Hadi wakati mwingine, subscribe, share and like. Bye.